Hatimaye mamlaka ya anga nchini Kenya imeruhusu kampuni ya ndege nchini Tanzania Air Tanzania kusafirisha mizigo yake kutoka Kenya hadi mataifa mengine kuanzia tarehe 16 Januari mwaka huu. Hatua hii inajiri baada ya mamlaka ya anga nchini Tanzania kuizuia kampuni ya ndege ya Kenya Airways KQ kuhudumu mjini Dar es Salaam baada ya Kenya kuizuia kampuni ya ndege ya Air Tanzania kusafirisha mizigo kutoka nchini humo hadi mataifa mengine. Na kufuatia uamuzi huo wa Kenya, mamlaka ya anga nchini Tanzania imetangaza kuondoa uamuzi wake kuizuia kampuni ya ndege nchini Kenya KQ kuingia mjini Dar es Salaam mara moja. Awali, waziri mkuu wa Kenya Musalia Mudavadi, ambaye pia ndiye waziri wa mashauri ya kigeni, aliandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa X kuwa alikuwa amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Januari Yusufu Makamba, na kwamba nchi zote mbili zilikuwa tayari kutatua suala hilo ndani ya siku tatu. Kwa upande wake, Waziri Makamba aliandika kwenye akaunti yake ya X kuwa mamlaka katika nchi zote mbili zilikuwa zimejitolea kutatua suala hilo kwa mujibu wa makubaliano yaliyopo. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania ilikuwa imetangaza kusitisha safari za ndege za abiria za shirika la ndege la Kenya KQ kuanzia Januari 22 mwaka huu. Hatua hiyo inakuja baada ya mamlaka ya ndege nchini Kenya kukataa ombi la shirika la ndege la Tanzania ATCL kuruhusu ndege ya mizigo ya Air Tanzania kusafirisha mizigo kutokea Nairobi kwenda mataifa mengine. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Hamza Johari, akinukuliwa na vyombo vya habari nchini Tanzania, alisema kuwa uamuzi wa Tanzania ulitokana na vikwazo vinavyowekwa na mamlaka za Kenya kuzuia shughuli za ndege ya abiria ya Air Tanzania. Johari alisema, na hapa namnukuu, sababu za kuzuia ndege zao ni za msingi. KQ inakuja kwetu Tanzania bila vikwazo, lakini sisi ndege yetu ya Air Tanzania inawekewa vikwazo kinyume na makubaliano yetu ya kibiashara ya huduma za ndege tuliyosaini Novemba mwaka 2016, alisema Johari, mwisho wa kumnukuu. Aidha, mkurugenzi huyo aliongeza kusema kuwa amekuwa akitafuta mamlaka ya Kenya kwa ajili ya usuluhishi bila mafanikio wakati huo. Tumewaandikia barua hawajajibu, pia tumekutana nao bila mafanikio, lakini kama wakitaka kubadili uamuzi wetu basi waje mezani tukubaliane juu ya vikwazo vilivyopo, kwani mpaka hivi sasa tumepata hasara. Mfano, kwa safari moja ya ndege ya mizigo tunapata hasara ya dola za Marekani 330,000, alisema Johari, mwisho wa kumnukuu. Mnamo mwaka 2020, mamlaka ya Tanzania zilisimamisha safari za KQ kati ya Nairobi na viwanja vya Tanzania kama Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar kwa kile ilichodai kuwa Kenya iliiwekea vikwazo mbalimbali vya kibiashara. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.